Tangu kuingia kwake mamlakani na kuwa gavana wa kwanza wa Embu, Martin Wambora ameandamwa na masaibu sihaba. Kama si ushindi wake kupingwa mahakamani, ni zimwi la ufisadi. Lakini huku wengi wakitarajia masaibu haya yangemwangusha, Wambora angali anasimama kidete. Hii leo ameazimia kupasua mbarika, na nilianza kwa kumuuliza kwa nini alidinda kufika katika makao makuu ya EACC mwezi Julai mwaka huu alipoagizwa kufanya hivyo.
Hii mambo yote ya ufisadi, kunipeleka kotini, ya mambo ya impeachment, mambo ya kila wakati kotini, haina maana, haina maana. Singeshinda mara ya pili, ningekuwa na hiyo maneno ya tabu ya background yangu ni tofauti kabisa. Karibu niwe padre. Mimi nimekuwa kama Ukristo kabisa, Mkristo kabisa, na sina haja ya ufisadi kabisa. Mimi ni mtu wa maendeleo kutoka mwanzo. Kila pahali nimefanya kazi, nimeacha mark. Ama ni Mombasa, ama ni Baringo, kama County District Commissioner wa former president, ikiwa ni Nanyuki, ikiwa ni kule Lamu, Mombasa, rekodi yangu imekuwa mzuri. Ni wale tu wako na wawifu, na si wananchi wa Embu, watu sita, ile tunaita axis of evil, watu sita tu ambaye wanataka madaraka, wanataka shortcut kwa madaraka.
Unapozungumzia watu sita ambao wanakuandama, ni kitu gani hasa wanakuandama nacho? Kwa nini wewe?
Leadership, leadership, leadership.
Kwa nini wakuchague wewe?
Na wananchi wamefanya vizuri, wame knock all of them out.
Hawa ni viongozi wa Embu?
Yes, wote wametolewa kwa uongozi,
Je, wanatumiwa kama vibaraka? Unahisi wanatumiwa kama vibaraka?
wanatumiwa tu ndio wanafanya hii mambo yote, hii tab zote, impeachment February 2014, impeachment April 2014, tukimaliza hii tunaenda ingine. Wakati wa petition tumeshinda vizuri, kura zimeendelea vizuri, wakaadmit kura zili, elections zilikuwa peaceful, haina tabu, lakini wanaenda kotini. Lakini Mungu ni mwema. Ni mimi niko na trust na judiciary.
EACC pamoja na hata ofisi ya DPP kwa hivi sasa inawachunguza baadhi ya magavana. Imesema ina orodha ya magavana 30, wale wa zamani waliotolewa na wale walioko sasa. Je, unahisi uko miongoni mwa wao na ama unajihisi na ujasiri kwamba hilo halikushtui kabisa?
Hata kidogo, hata kidogo, sistuki hata kidogo, kwa sababu mimi najua nimefanya kazi kwa serikali miaka mingi tabu. Nimekuwa DO, nimekuwa DC, nimekuwa deputy secretary miaka mingi, nimekuwa member of parliament, nimekuwa chairman Kenya Airports Authority. Mimi najua taratibu za serikali. Hata wakati wa impeachment ilikuwa upuzi tupu. Ile governor afanyi procurement na court, appeal court ya Nyeri, appeal court ya Nairobi ilisema wazi, criminality cannot be transferred. Junior officer yule amefanya ufisadi ndio ataingia ndani. Mimi sitatapika juu ya wengine. Ukifanya ufisadi, you are on your own.
Wapo maafisa katika kaunti yako, katika serikali yako ambao wameshiriki ufisadi, umeweza kuwagundua na umeweza kuwaondoa.
Nimeondoa. Hata mmoja alikuwa kutoka kwa anti-corruption. Wakati alianza kupenda mambo ya pesa nilitoa yeye kabisa. I don't condone corruption. Unaanza kuonyesha dalili ya kupenda pesa na kutoa kwa pesa. Wakati wa uchaguzi, wakati tunafanya siku renew contract zao wengi. Ilikuwa percentage ndogo ambayo wamekuwa kwa serikali yangu ya pili.
Kibinafsi, huku kupelekwa kotini, kutatizwa, kulikuathiri kibinafsi, kulikuathiri kutoweza kutekeleza majukumu kwa wananchi?
No, nimetengeneza. Hiyo ndio sababu nimechaguliwa. Central Kenya yote ni mimi tu na Mwangi wa Iria wamechaguliwa mara ya pili. Siwezi chaguliwa kwa sababu ati nimepelekwa kotini. Nimechaguliwa kwa sababu nilikuwa nafanya kazi. Ningefanya 10 times. Lakini ile nilifanya wananchi walifurahia na wakaelewa. Wale walikuwa wananisumbua ndio walikuwa na makosa na wametolewa wote sita.
Hiyo ndio bahati yangu.
Mheshimiwa, ikiwa katika hatamu ya kwanza hukuweza kutekeleza majukumu kama ulivyopenda, safari hii kitu gani unawaahidi wakazi wa Embu kwamba utatekeleza katika muda wa miaka 4 iliyosalia?
Sasa tutamaliza ile Embu Stadium to international standards. Sasa tutahakikisha hospitali ya Embu Referral Hospital imekuwa teaching and referral hospital. Tayari hospitali ya Embu hakuna county hospital hata moja ambaye imefanya brain surgery. Tangu Novemba mwaka jana tumefanya 72 brain surgeries effectively bila wageni kutoka nje, madaktari kutoka Embu, vijana madaktari. Hata Kenyatta National Hospital wanarefer cases huko.
Huu ni msimu bila shaka wa kukumbatiana kisiasa, wakati ambapo tunasalimiana na kusahau tofauti za kisiasa kama walivyofanya Rais Uhuru Kenyatta na Raila Odinga. Je, kwako wewe huoni pengine wakati umefika kwako wewe na mahasimu wako, maanake inaonekana wanakukera kila siku kwamba mkumbatiane, msahau vita vyenu vya kisiasa?
Bahati mzuri mpaka sasa nimeshake hard na rivals wangu, mmoja wawili wamebaki peke yao, na Mungu akipenda
Ni wagumu ama wewe mgumu?
hii itafanyika labda wiki hii au wiki ijayo. Unajua kila mtu ako na ambition zake na ni ngumu kusurrender ile ambition ya ukubwa.
Rais Uhuru Kenyatta alipania kwamba watumishi wote wa umma watangaze mali zao, watangaze jinsi walivyopata mali zao walipoingia ofisini.
Mimi nimekuwa nikijaza hizo form.
Magavana wamekuwa kimya katika swala hilo, wewe ukiwa mmoja wao. Kwa nini hamjielezi, hamuelezi umma jinsi mlivyopata mali zenu, na kwa nini hamko tayari kuelezea umma jinsi mnavyopata mali zenu?
Mimi nimejaza hizo forms za mali yangu zote. Najaza kila every 2 years. Hata mwaka huu nitapeleka pahali wanataka nipeleke. Iko tayari. Hakuna kitu niko naye ambaye siwezi eleza imetoka wapi.
Na umekipata kwa njia?
Kabisa kabisa. Nitadeclare kila kitu bila uoga.
Asante sana Gavana Wambora, shukrani.